Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 umefika katika mradi wetu wa hifadhi ya mazingira pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umeshiriki kutembelea kujionea vitalu vyetu vya miche ambavyo vimeoteshwa, sambamba na kuona miti mbalimbali ambayo imepandwa na kushiriki pamoja katika zoezi la upandaji wa miti. Lakini kama itoshi, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu umetembelea na kujionea chanzo chetu cha maji ambacho kimsingi kipo ndani ya hifadhi na msitu wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kwanza binafsi kukupongeza wewe pamoja na viongozi kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini kipekee na kwa dhati kabisa niwapongeze wakala wetu wa hifadhi wa huduma ya misitu yani TFS, kwa upande mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Hongereni, tumeona kazi na jitihada yenu ambayo kimsingi mnaifanya. Kazi hii ambayo mnaifanya inaenda kutekeleza agizo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lenye nia kuhakikisha sote kwa pamoja tunaendelea kuhifadhi mazingira kama hatua muhimu ya kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kama itoshi, tukio hili pia linaenda kuunga mkono ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 unaosisitiza mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ndugu zangu wapendwa, ninayo heshima kubwa baada ya ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwa dhati kabisa nimeona kazi na jitihada kubwa ambazo kimsingi nyinyi viongozi pamoja na wananchi kwa ujumla mmefanya katika hifadhi yetu. Ninayo kila sababu Mwenge wa Uhuru unawapongeza na unatambua kazi kubwa ambayo mmefanya. Naomba mjipigie makofi mengi sana. Lakini kipekee na nimalizie kuomba ndugu wananchi, niombe sana tuendelee kuhifadhi na kutunza mazingira yetu. Mazingira ni rasilimali muhimu kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo. Tuendelee kupanda miti, tuepuke ukataji wa miti holela. Tuvitunze vyanzo vyetu vya maji kwa kuepuka kufanya shughuli za kibinadamu kwa kuzingatia umbali wa mita 60 kutoka vilipo vyanzo vya maji. Pamoja na hilo, tuepuke utupaji wa taka holela, tufanye ufugaji wa kisasa pamoja na maeneo mengine ambayo kimsingi tunaendelea kuhifadhi mazingira. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema maelezo hayo machache, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tumeridhika na shughuli za maendeleo ya mradi wetu wa hifadhi ya misitu pamoja na chanzo cha maji. Asanteni sana, Mungu awabariki na kazi iendelee.
Makofi na vigelegele kwa wingi. Mradi wa hifadhi wa mazingira katika shamba la Iyondo Mswima umekaguliwa na ndugu Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 6 mwezi wa 9 2023. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!